Serikali imeamua kuwa mazao ya wakulima yauzwe kupitia vyama vya ushirika. Kwa kuanzia, mazao yaliyoainishwa kuuzwa kupitia mfumo huu ni korosho, tumbaku, kahawa, pamba na chai, ambayo ni mazao ya kimkakati katika kuinua uchumi wa nchi.
Ilani ya CCM inaielekeza serikali kuhakikisha kuwa inaimarisha na kuviimarisha vyama vya ushirika na kuviwezesha vyama hivi vya ushirika nchini. Lengo ni kuvijengea uwezo wa kutafuta masoko ya mazao ya wakulima ndani na nje kwa kuweka mfumo mzuri wa ukusanyaji wa mazao yenyewe, lakini pia uchambuzi wa mazao yenyewe na uenezaji wa taarifa za masoko popote pale ndani na nje ya nchi, sambamba na kutoa elimu thabiti ya kuhusu uongezaji thamani wa biashara hii ambayo tunaifanya. Na nyie wenyewe ni mashahidi kwamba kazi hiyo serikali imeanza kufanya ikiwa ni maagizo ya chama tawala. Na mimi ni muumini wa ushirika, na kwa mujibu wa kazi alizonipa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba ushirika nchini unasimama vizuri na wananchi wananufaika na ushirika wao.
Kuuzwa kwa mazao hayo kupitia ushirika kutamnufaisha mkulima kwa kupata bei nzuri na pembejeo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mazao yao.
Nashukuru umesisitiza hapa kwamba mazao yote ambayo sasa tunaenda kwenye biashara yake, na hasa yale ambayo tumeyawekea kama ni ya mkakati, ikiwemo na pamba, korosho, tumbaku, chai na kahawa, yote yanayoingia kwenye msimu yatauzwa kwa ushirika. Na tumezuia mtu mmoja mmoja kwenda kwa mkulima kwa kumshawishi, tena unamshawishi akuuzie kwa bei ndogo. We mnunuzi, kama kweli unafanya biashara, twende tukashindane kwenye mnada ili mkulima aweze kupata tija kwenye mazao yake. Tumetoa maelekezo thabiti na sasa tunaelekea kwenye msimu wa pamba na kahawa. Pamba tunafungua msimu tarehe 1 na kahawa bodi itakapokamilisha taratibu zake watatangaza. Mazao yote yatauzwa kwa utaratibu huo.
Na Chama cha Mapinduzi mwaka 2015 katika ilani yake kiliweka bayana kwa wananchi kwamba serikali itakayoingia madarakani itahakikisha inasimamia na kuimarisha ushirika kama nyenzo na namna pekee ya kuimarisha wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii. Kwa hivyo hili linalotokea na mnapoona mwitikio mkubwa wa viongozi wa serikali katika mambo yanayohusu ushirika, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu yako maelekezo mahususi kutoka kwenye chama yanayoitaka serikali ihakikishe ushirika unasimama. Na tunatakiwa tutoke katika ushirika ule ninaosema wa mali nini, kila kitu kupotea potea kwa njia zisizofahamika, lakini tuje katika ushirika ambao kila mwananchi, kila mwanaushirika atakuwa na imani nao.
Kwamba wakuu wa mikoa kwa niaba yao niseme, kwa sababu sisi tuko zamu kushirikiana na wewe kuhakikisha kwamba kilimo kinakwenda mbele, lakini tunasimamia ushirika kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawaendelewi kunyonywa na wale watu ambao walikuwa wakitumia nafasi hiyo kuwanyonya. Kwa hiyo tunasimamia sana kuona kwamba mkulima atanufaika na kile alicholima kupitia vyama vya ushirika. Niwapongeze viongozi wetu wa kitaifa wanaosimamia ushirika. Wakuu wa mikoa, tuko pamoja na ninyi kuhakikisha kwamba ushirika unasimama. Na niwaambie tu kwamba kwa uimara tulionao, hakuna mtu Ataingia katikati kuhakikisha kwamba anavuruga ushirika huu. Tuko tayari kuwapigania wakulima wetu kwa nguvu zetu zote, wakati huu ambapo tuko zamu kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na hili litawezekana tu kwa wanaushirika nao kushikana pamoja, kuona kwamba serikali ipo pamoja nao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu kufanya ushirika kwa kipaumbele cha kupush mazao yale matano: pamba, kahawa, tumbaku, chai, korosho. Hiyo ndio dawa. Tushinde wenyewe. Kama tumempata waziri mkuu ambaye anaamka asubuhi, ushirika kwake ni namba moja. Sasa sisi tunashindwaje? Hatuwezi kushindwa. Kwa wito wangu kwa Watanzania, tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu anatamani kuona ushirika unasimama. Sisi tunaomsaidia, kwa mfano mimi hapa kwenye mkoa wangu na wenzangu kwenye mkoa, wakurugenzi, ma-DC, madiwani wetu, wabunge wetu, wote tumekuwa ni waumini wa ushirika. Tena inatupa nguvu sana kwa sababu tunamuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu wa tatu kutoka kwenye maamuzi ya nchi, anazungumza ushirika.
Mfumo ambao serikali ya awamu ya tano ungependa kuona ukitumika kwa ajili ya ununuzi wa mazao matano ya kimkakati kwa maana ya pamba, kahawa, korosho, tumbaku pamoja na chai. Na pamba ndio mwaka huu wa kwanza tumeanza mfumo huo wa kununua kwa njia ya ushirika, na tulipenda tuje tuone unavyoendelea. Kwa jinsi tulivyoona unaendelea vizuri, ingawa changamoto nadhani mmesikia kutoka kwa wakulima na wenyewe, lakini mfumo wenyewe kama mfumo ni mzuri kwa sababu wenyewe wamekubali. Shida kubwa iliyopo ni kwa sababu tunatoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine, na huo mfumo tulikuwa tunatoka ulikuwa na changamoto zake nyingi, na moja kubwa ilikuwa ni ubora. Pamba ya Tanzania ilikuwa kwa kiasi kikubwa ubora wake kwa umeshuka sana, na nadhani wenyewe wamesema kwamba shida kubwa ilikuwa walikuwa wanagombania, wanapogombania wewe una pamba chafu, wewe unasema hii ni chafu, mwenzio anasema anaichukua. Kwa hiyo ndio tunataka kuiondoa. Kwa hiyo katika mfumo huu tunakuja kuangalia hapa, unaondoa hiyo. Hauwezi kutoka kwa mara moja. Kumbukeni haya tunayosema yameshafanyika zaidi ya miaka 10 na zaidi. Sasa tunataka kuondoa kwa mara moja, haiwezekani, lazima tuende taratibu. Na jambo kubwa ambalo tunataka lifanyike ni kuendelea kutoa elimu kwa wakulima na elimu kwa hao wanaofanya kazi kwa maana ya viongozi wa AMCOS na wale watendaji wa AMCOS. Kwa hiyo kwa maoni yangu nadhani nimeridhika kwa kiasi fulani kwamba utaratibu unaenda vizuri, lakini bado masuala ya ubora bado yana shida, kwa sababu walipolima wakulima hawa utaratibu huu ulikuwa bado haujaja. Kwa hiyo tulipokuja sasa kusema lazima kuwe na mkazo katika kuangalia ubora.
Katika ununuzi wa zao la tumbaku kuna aina mbili za mifumo inayotumika katika utaratibu wa masoko.
Kwenye ununuzi wa tumbaku duniani kote tuna mifumo miwili, system mbili za ununuaji wa tumbaku. Tuna mfumo unaitwa auction system, yani minada, mfumo wa ununuzi wa tumbaku kwa njia ya mnada. Lakini vile vile mfumo wa pili unaitwa on floor system, unanunua kwenye godown kama hili na mnunuzi anayekuja hapa ni mmoja. Wakati kule kwenye auction system kunakuwa na wanunuzi mpaka watano au sita. Kwa hiyo niongelee sasa kwanza kwenye auction. Kwa auction hali inakuwaje? Kwenye auction wakulima wanasafirisha mazao yao kwenda kwenye senta kubwa, wanaleta mazao yao pale. Wakishafika pale kuna dalali anakuwepo, yuko pale aliyeandaliwa, na dalali anakuwa mara nyingi ni mtu wa serikali. Kwa hiyo yule dalali wao wana miundombinu mizuri iliyowezeshwa, ambako kuna kitu kinaitwa conveyor belt, mikanda inayotembea. Kwa hiyo kama imefika zamu ya chama cha msingi Kipalapala kuuza, wanachukua tumbaku zao zote walizozipakia kwenye roli wanaziweka kwenye conveyor belt. Kwa hiyo zitasafiri kutoka point ya kupakia zitakuja kwenye point ambako wanunuzi wamekaa, makampuni yote wamekaa hapa. Kwa hiyo zile belt itazunguka round ya kwanza, watu wataangalia, wanaangalia na sampuli ya tumbaku iliyopo pale, kwa sababu inakuwa imetolewa kwenye magunia yote inaonekana ilivyo. Raundi ya pili ya huo mzigo ukizunguka kurudi, Ni raundi sasa ya mwendesha mnada kuanza kuuza sasa tumbaku belo kwa belo. Kwa hiyo likipita belo la kwanza linakuwa kwenye belt, linapita kwenye machoni kwa watu, yeye anasema ili belo nitaliuza kwa 300,000. Akitokea mtu anayesema mimi nalichukua kwa 300,000, anapandisha 350,000. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaangalia yule mnunuzi ambaye amepledge bei ya juu, ndio atachukua lile belo moja. Kwa hiyo litafuata belo la pili. Kwa hiyo mwisho wa siku mzigo wote utapata wanunuzi, lakini kwa njia ya nini? Ya ushindani. Lakini kama nilivyosema kwamba mfumo huu mara nyingi unapata matatizo sana, unawapa matatizo wakulima, kwa sababu wakati mwingine wale wanunuzi wanakuja kwa lengo la kununua tumbaku yenye ubora wa juu tu. Kwa hiyo wanaweza wakachagua mabelo yale yenye daraja la juu wakayachukua, baadaye zikaja yale matumbaku yenye ambayo yana ubora wa chini yakakosa mnunuzi, na ile tumbaku inarudi kwa nani? Kwa mkulima. Kwa hiyo baadaye mkulima anaamua kuuza tu kwa bei ya hasara ule mzigo mwingine ambao umebaki. Hiyo ndiyo hasara ya auction, lakini faida yake ni ile niliyokueleza kwamba tumbaku inauzwa kwa ushindani. Kwa hiyo njia nyingine sasa ambayo sisi tunaitumia, hiyo inatumika kwenye nchi za Zimbabwe, Brazil na nchi zingine. Sisi kwa sababu ya upungufu wa miundombinu na kidogo kubaki nyuma kwenye kutengeneza miundombinu kama ile, ijapo tuna mipango na mikakati ya kuelekea na sisi huko, lakini kwa sasa hivi sisi bado tunatumia ule mfumo wa kwanza wa zamani sana ambao tunaitwa on floor system. On floor system, tumbaku zinaingizwa kwenye ghala kama hili mnaloliona, na zikiingia mle ndani zinapangwa kwa mstari. Zikishapangwa kwa mistari, kila mtumba unawekewa tiketi moja, na tiketi moja inakuwa na nakala kama 5 au 6. Inategemeana na stakeholders wangapi, wadau wanahusika na hayo mauzo. Kwa hiyo kwa mfano TTB atakuwa na tiketi yake, mkulima atachukua na kopi yake, chama cha msingi watabaki na kopi yake, KAKU atabaki na kopi yake, na kampuni atabaki na kopi 2 au 3 kwa ajili ya kusafirishia na kwa ajili ya kupokelea mzigo kiwandani. Lakini kwenye huu mfumo sasa ni tofauti na ule. Hapa anakuwa na mnunuzi mmoja. Kwa mfano hapa ni Alliance One. Yeye ndio aliyefunga mkataba na chama cha msingi cha Kipalapala. Kwa hiyo yeye peke yake atanunua tumbaku zote za Kipalapala mpaka amalize. Uzuri wa huu mfumo ni kwamba kampuni anafunga mkataba wa kununua tumbaku yote itakayozalishwa na chama, kuanzia ile yenye ubora wa juu mpaka wa chini. Kwa hiyo ni security, hii inampa security mkulima kuuza mzigo wake wote.
Kwa hiyo sisi kama KAKU kwenye zao la tumbaku huwa tunashiriki katika hatua hizo, kwamba tunahakikisha kwamba vyama vinapata mnunuzi wa tumbaku, vyama vinapata mkopeshaji, tunafanya mchakato wa kuagiza pembejeo zinakuja, tunaratibu usambazaji wa pembejeo kwenda kwenye vyama vya msingi, tunaratibu usambazaji wa pembejeo kumfikia mkulima, anazalisha, au tunaendelea kumpa elimu ya kilimo, elimu ya ushirika. Tunashiriki katika masoko kuhakikisha kwamba mkulima anapata daraja analostahili kadri alivyozalisha ile tumbaku yake. Labda kwa zao la pamba kidogo ilikuwa haiko katika soko holela, ni kwamba ilikuwa inanunuliwa na makampuni kupitia mawakala wao tu wana vijijini kule. Lakini kuanzia msimu huu wa masoko au msimu wa kilimo 17 18, ina maana pamba sasa hivi inanunuliwa kupitia vyama vya ushirika. Japokuwa kuna changamoto zake zipo, kwa sababu ndio mwanzo kuweka vile vyama virudi katika hali yake, vilikuwa vimeparanganyika kwa sababu vilikuwa havizalishi, havifanyi biashara. Kwa hiyo vikakaa vile viko dormant. Kwa sasa hivi vimefufuka ghafla, vianze kukusanya pamba ili wanunuzi waje wanunue kupitia kwenye vyama vya ushirika.
Baada ya mfumo kurudi, mfumo wa ushirika, imesaidia sana kuboresha na kuongeza ubora wa pamba, kwa sababu pamba yote inakusanywa sehemu moja. Kwa hiyo ni rahisi kuichunguza na kujua pamba nzuri ipi na mbaya ipi. Lakini wakulima walipewa elimu ya kuhusiana na pamba bora ipi na pamba ipi sio bora. Kwa hiyo pamba yote ambayo inawasilishwa katika vyama vya msingi inakuwa ni pamba bora. Kwa hiyo nayo imetusaidia, vyama vya ushirika vilivyorudi imesaidia pia kuongeza ubora wa pamba, kwa maana pamba kwa kiwango kikubwa sasa, ingawa sio 100%, lakini angalau kwa 95% hivi imekuwa ni bora. Kimfumo tunaelekea sasa kwenye stakabadhi la ghala. Kwa hiyo stakabadhi la ghala inamlazimu kila mkulima awe na account bank, kwa maana ya chama kishapokea fedha ya jumla ya pamba ambayo Imeuzwa, basi chama kitakuwa kinawalipa wale wakulima kupitia benki zao. Na huu utaratibu ndio tunaenda kufanya hivi sasa, kwa maana ya wakulima wote tunaenda kuhakikisha kwamba wanakuwa na account bank na malipo yao yatakuwa yanalipwa kupitia benki na haitokuwa tena malipo ya moja kwa moja cash mkononi kwa wakulima.
Vyama vya ushirika vimewezesha kuongezeka kwa mapato ya halmashauri kutokana na ushuru unaokusanywa wakati wa mauzo ya mazao yanayouzwa kupitia mfumo wa ushirika.
Sisi kama halmashauri ya Ushetu, kazi yetu kubwa kwa wakulima wa tumbaku ni kusimamia kilimo bora cha zao la tumbaku, ambalo hilo zao tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo wa makampuni pamoja na chama kikuu cha ushirika cha KAKU. Na pia kazi yetu nyingine kubwa ni kusimamia shughuli zote za ushirika, ambapo tumekuwa kazi yetu kubwa tukiwasajili wale wakulima wa tumbaku ambao wao wanajishughulisha na shughuli zao kupitia vyama vya ushirika, kwa sababu hasimami mkulima mmoja mmoja, wale wanakuwa katika chama cha msingi. Na pia tunawapa elimu za kutosha kuhusiana na sheria na kanuni na taratibu za vyama vya msingi kama sheria inavyoturuhusu. Na pia kazi yetu nyingine kwa kushirikiana na wadau, wadau wetu tunaoshirikiana nao ni Bodi ya Tumbaku Tanzania ambao ndio TTB, ambao ndio wasimamizi wakuu wa zao la tumbaku. Na pia kuna makampuni ambapo kwa sisi hapa Ushetu tuna makampuni mawili, kuna Lansiwani na TLTC, ndio tuliofunga nao mikataba na ndio tunaofanya nao biashara kwa wakulima wetu. Na pia tunao vyama kikuu ambacho hicho cha ushirika ambacho chenye kazi yao ni kuwaunganisha vile vyama vyote vidogo vidogo ili vikawa vyote vikawa pamoja. Hivyo ndivyo vitu vikubwa ambavyo tunavifanya sisi kama ushirika. Na pia hapa kwenye masoko tupo kwa ajili ya kusimamia soko kwa ujumla, kuangalia kuna migogoro gani inayojitokeza wakati wa soko linapoendelea kufanyika. Unakuta labda kuna muda mwingine mkulima anakuwa analalamika, anaona hajafanyiwa ndivyo sivyo, lakini ukiwa pale kama serikali, wakiwepo mteuzi ambaye ndo mwenye mamlaka katika hili soko pamoja na mnunuzi, inakuwa rahisi kuangalia balance kwa wale wakulima, ili mtu aweze, kila mtu kampuni apate stahiki zake, pia na mkulima apate stahiki zake ambazo anastahili kupewa. Na pia kama halmashauri, zao la tumbaku ndio zao linalotupa ushuru wa kutosha ambao ndio unasaidia kusimamia halmashauri pamoja na kuiendesha halmashauri yetu, ambayo kupitia hiyo, licha ya kwamba tunapata ushuru, lakini pia tumekuwa na wigo mpana wa kuwa na wadau tofauti tofauti ambao tumeshirikiana wote kwa pamoja katika kutekeleza hizo shughuli. Na pia kitu kingine, kupitia ushuru ambao tunaupata, kwa sababu asilimia zaidi ya 75 ya mapato ya halmashauri ambayo yanasaidia kuendesha tunapata kupitia kwenye zao la tumbaku, ambayo kupitia hiyo tumeweza kutengeneza barabara za wakulima za kwenye maeneo yote ya vijiji ambavyo vinalima tumbaku na vile ambavyo havilimi tumbaku, na vyenyewe pia vimefaidika, vimenufaika kupitia zao la tumbaku. Na pia tumeweza kujenga baadhi ya shule kupitia ule ushuru. Tumeweza kuboresha huduma za afya kwa jamii kupitia huo ushuru. Pia kwa upande wa halmashauri kuna vitu ambavyo tumeweza kununua kwa ajili ya kuendesha halmashauri. Tumeweza kununua gari, tumeweza pia kununua na mitambo ambayo imesaidia kutengeneza hata karabati hizi barabara ambazo wakulima wanatumia kupitisha mazao yao na pia kwa shughuli zao za kila siku katika kuendesha maisha yao ya kila siku.
Huu mfumo ni mzuri sana na wakulima wengi wameupenda. Kitu cha kwanza, kwa nini wameupenda mfumo huu? Wanapouza pamba yao moja kwa moja wanapokea pesa yao mkononi, hawakopi. Unaona? Kwa hiyo imeondoa ile changamoto ya wakulima kukopa kwa mujibu wa maelekezo ya serikali.
Serikali imedhamiria kuimarisha mfumo wa kununua na kuuza mazao ya wakulima kupitia vyama vya ushirika ili kuondoa ununuzi holela wa mazao kupitia kwa walanguzi ambao walikuwa wanamnyonya mkulima.
Kwa Ushetu tumefanikiwa hasa kwa kuzingatia wanachama wetu, kuwahimiza kuleta mazao yao kwenye chama cha msingi, kwa sababu sisi tunalima tumbaku na wakulima wetu tumewahamasisha tumbaku kuifunga na kuileta hapa kwenye chama, na bado Vikundi tumezingatia sisi sana sana vikundi vile vya watu kumi kumi ambao ndio wameweza kutusaidia kurejesha madeni kwa vizuri kutoka kwenye mabenki yetu, mabenki tunayokopa hayo, na ndio wametuwezesha kuwa na mafanikio makubwa ya kuweza kulipana kwa 100%.
Sisi wanaushirika tunakusanya pamba kupitia chama cha msingi. Wanakuja wanunuzi, wanaiangalia pamba kama safi, wanaiangalia, wanailipia. Kwa hiyo vile vile wakulima wanapopima pamba zao wanahakiki kwanza mzani, tunawapa maelekezo, mzani uko hivi. Kwa hiyo wanapima, kila mmoja analizika na kilo zake. Baada ya kupima vile vifungashio sasa tunakuja tunavipima na vyenyewe ili kutoa zile gramu za vile vifungashio, ndio tunaanza kufanya malipo yao baada ya kupima pamba yao, kila mmoja akiwa ameridhika. Vile vile sasa hivi pamba inanunuliwa kupitia vyama vya msingi, wanachama ndio wanaleta, tunawapimia pamba zao, baadaye yanafanyika malipo baada ya kuja wanunuzi. Sasa hivi pamba hainunuliwi kwenye nyumba ya kila mtu mmoja mmoja, labda kuwafuata wakulima kwenye majumba yao. Ina maana wanakusanya sehemu moja kwenye chama husika ambacho tulichowaelekeza sisi kama wanachama wa chama hiki cha msingi Nyenyela.
Mkulima anapokuwa inaleta pamba kituoni, cha kwanza sisi viongozi wa chama cha msingi tunaikagua pamba iwe safi, isiwe na maji na mchanga na aina yoyote ya uchafu, pamoja na sandarusi ni marufuku. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni faida mojawapo kwenye chama, hata kwa taifa zima kwa ujumla, kwa sababu kama pamba inanunuliwa ikiwa safi, hata kwa soko la dunia pamba itakuwa na bei. Hatimaye mwakani tunaweza tukatoka kwenye bei hii kwenda kwenye bei nyingine.
Wakulima wananufaika kwa kupata fedha zao bila mkopo. Pili, wananufaika kutokana na kutokudhulumika hela yao. Kama siku nyingine walikuwa wanauziwa pembejeo halafu wanakuja tena wanakatwa kwa kulipa mara ya pili. Mbegu ananunua mkulima, tena anakuja kukatwa hajanunua. Ndio tunalolipata hapa. Mkulima akileta pamba anakuta deni, kumbe anaeleza tena, anaona kwamba hapa chama cha msingi kinatukomboa kwa kukatwa mara nimenunua mbegu, ninanunua mbegu tena ninakuja kukatwa hela kulipa deni mara mbili. Kwa sasa wakulima wanafurahia kwa kukuta chama kinawasaidia kwa kuona kwamba kimewakomboa kwa kuacha kupoteza hela zao.
Anapokuja mkulima kuja kupima pamba yake, ni uhakika wa kuhakiki ile pamba yake. Kwanza pamba isiwe na maji, pili pamba isiwe na mchanga. Na pamba kama mtu ameshaleta pamba ikiwa na maji, siwezi nikaipokea. Na mifuko ambazo ni zinaitwa ni sandarusi, zile zimeshapigwa marufuku na wakulima wote wameshaelewa kwamba kuleta kwenye mifuko ya sandarusi, na wanaleta kwenye mifuko ya kwenye nani nguo za kanga au kitenge au shuka.
Yaani wakulima wamefurahi sana na mfumo huu wa ununuzi wa kuuza pamba yao, wamefurahi mno. Zamani walikuwa wanaibiwa, walikuwa wanaweka maji, lakini sasa hivi maji wameshaacha, mchanga wameshaacha, na wamefurahi sana kwa mfumo huu, na tukiendelea hivi ninaona ni vizuri sana.
Mwaka huu ni asilimia kubwa sana watu wanasema kwamba mfumo huu ni mzuri kwa sababu hela haisumbui. Ina maana mkulima anapoleta pamba yake analipwa kwa wakati. Alafu na wakulima wameshafikia sehemu wakahamasika uchambuaji wa pamba.
Mwaka jana watu walikuwa wanaweka maji, lakini mwaka huu maji wakulima hawaweki. Ina maana mfumo huu ni mzuri.
Mfumo huu umetufurahisha kwa sababu kwanza pamba inakuwa ni nzuri, tofauti na ilivyokuwa kwenye makampuni mengi. Pamba ilikuwa ikikataliwa hapa inahamia kampuni nyingine, lakini sasa ikikataliwa hapa anakwenda anaifanyia ukarabati, anaisafisha, anarudisha kuja kupimiwa hapa. Tunashukuru sana kwa ubora wa pamba umekuwa mzuri. Kwa hiyo kwa mfumo huo tumefurahia, na pia tulitarajia labda namna ya upimaji kutakuwa na foleni, lakini si kweli kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba tutakuwa na foleni. Mkulima anapimiwa kwa muda mwafaka na hakuna foleni ya kuhangaika mkulima kwamba labda atahangaika namna ya kupimiwa. Na kwa mfumo wa ulipaji tunashukuru sana. Sisi hapa bahati nzuri tuna kampuni moja ya Alliance. Kwa mfumo wa pesa kwa kweli tunaishukuru kwa sababu inatimiza mahitaji ya wakulima kama inavyotakiwa. Hakuna mkulima aliyekopwa na mpaka sasa hakuna mkulima anayedai.
Na mimi ninachokiamini ni kwamba kwa mfumo huu wakulima baadaye watapata bei nzuri, maana ukitofautisha na miaka ya nyuma, watu walikuwa wanachafua pamba, wanaweka maji, mchanga, mafuta ya kenge na takataka nyingi. Inafika mahala sasa pamba yetu kwenye soko inakosa wanunuzi, ndio maana bei zilikuwa zinashuka, wala wakati mwingine zinapanda, wakati mwingine zinashuka. Lakini kwa mfumo huu naamini pamba itakuwa na ubora na naamini itapata bei nzuri kama kipindi cha Mwalimu Nyerere. Tulikuwa tunalipa bei ya soko, lakini baadaye tunaongezewa na barashishi kwamba tunapeleka pamba yenye ubora mzuri sana. Kwa hiyo katika mfumo huu wa ushirika naamini tutakwenda vizuri, lakini pia hata wanunuzi hawatapoteza hela kulingana na kipindi kile. Na serikali pia itafanikiwa kukusanya ushuru kwa umakini, maana hakuna sehemu ya kukwepea.
Taratibu za serikali kwamba mkulima hatumkopi. Anapokuja mkulima hapa, tunahakikisha anapewa pesa yake aliyouza kwa dakika ile ile, anaondoka na pesa yake kupitia makampuni ambayo yanaweka hela hapa kupitia kwenye chama cha msingi hiki. Tunayo makampuni kama mawili yaliyoweza kuwekeza na sisi kwa ajili ya kupitia kununua hapa. Makampuni mawili, kuna S&C ambayo ni kampuni ambayo inatoka Bunda Bulamba huko, lakini bado tuna kampuni nyingine tunayo jirani hapa Alliance jina ndio iliyoweka hapa pesa yake kwa ajili ya kuinunulia pamba.
Watu sasa hivi wamekuwa waelewa, anaangalia mzani umekaguliwa na wakala wa vipimo, wanaangalia wapo mpaka wanaangalia na siri kwamba kweli imehakikiwa, anaangalia mpaka na mwaka. Kwa hiyo akiuangalia hapo, akikuta dosari nadhani hawezi akapima, akatumia mzani huu. Kitu hicho watu wameelimika. Na pili, anapoleta ina maana sisi tunakagua ile pamba aliyoleta ina ubora au haina ubora. Kama haina ubora, labda imechanganywa na fifya, wamechanganya maji, basi tunajitahidi kumwambia ichambue ili iwe kwenye hali nzuri.
Wakulima wajiunge kwenye vyama vya ushirika ili kujenga nguvu ya pamoja katika kuimarisha uchumi wao na wa taifa kwa ujumla. Ushirika, pamoja tujenge uchumi.